Labda nikuulize Profesa, huwa mnawapa nini mpaka wakitoka hawataki kuajiriwa? Asante.
Sasa kwa kutambua kwamba changamoto, sasa hivi tumekuwa na changamoto sana ya ajira. Utafiti tuliofanya kwanza katika programu zetu ambazo tunatoa mwaka 2016, tulisema tuangalie hao wahitimu wetu wanaenda wapi pamoja na kutoa hii elimu ya biashara. Je, wanaajiriwa, wanajiajiri? Utafiti wetu wa 2016 ulionyesha kwamba wanafunzi wetu wakimaliza pale asilimia 60 wanajiajiri wenyewe. Kwa hiyo jamani, nawakaribisha sana CBE kwamba ukija pale hatufundishi theory peke yake, tunafundisha na practical kiasi kwamba tumekuwa tunazalisha watu ambao wakitoka pale wanaenda wanajiajiri wenyewe.
Consultants. Kwanza napenda nimpongeze Profesa pamoja na chuo cha CBE. Na mimi ni shuhuda, mwanangu first born ni zao la CBE, ana diploma ya business administration, amesoma hapa nani, amesoma campus ya Dar es Salaam. Tangu ametoka chuoni amekataa kuajiriwa, na sasa hivi nimemmenta, kwa sababu mimi mwenyewe ni mentor, nimemmenta, ni mfanyabiashara mkubwa sana, yuko Kimara Baruti na duka kubwa retail shop.
Mzazi, nashukuru tumekuwa sisi kama walimu tunawasisitiza. Sasa hivi tunawaambia tangu wakiwepo pale chuoni waanze kuanza biashara, na kila mwaka tumekuwa tunatoa kama tuzo za kibiashara. Mwaka huu tumeanza campus ya Dar es Salaam na campus nyingine zote, tunawashindanisha, wanaandika business plans, wanakuja wanafanya presentation na wale best students wanapata awards. Kwa hiyo nadhani ile pia na somo la ujasiriamali sisi kwetu CBE linafundishwa kwa kozi zote. Doesn't matter unasoma kozi gani, lakini kila kozi unajifunza ujasiriamali, unajifunza mambo ya tehama, unajifunza communication. Kwa sababu katika ulimwengu wa sasa hivi usipoweza ku communicate vizuri inakufanya pia biashara yako inarudi nyuma. Usipoweza kuwa na kutoa huduma nzuri kwa wateja, biashara yako inarudi nyuma. Kwa hiyo nashukuru, na tukipata hizo data zinatusaidia na sisi kwenda mbele zaidi.